Tunaendelea msikilizaji na sehemu hii hapa ya 10 ya msimu wa kwanza simulizi Till Death, yani mpaka kifo. Katika sehemu ya 9 tulipokuwa tumeishia msikilizaji ni pale ambapo Nikita alikuwa anamshauri Georgina kwamba afanye kitu kimoja na arudi nyumbani. Nyumbani wapi? Hapa. Hapo tena siwezi kurudi aise kwa nilivyokifanya. Woga wako tu, usirudi kizembe kana kwamba eti umefilisika. Hapana. Nitakufundisha mbinu ya kurudi hapa. Sawa, nitashukuru sana Nikita. Georgina aliongea kiunyonge huku akiwa anapiga miayo kumaanisha kwamba njaa ilikuwa inamuuma na hajatia kitu kinywani na tumboni. Vizuri sana Georgina. Kama nadhani kwamba nafanya hivi kwa wema au kuonea huruma basi umekosea sana. Nafanya kwa malengo yangu. Kuna bomu ambalo nalisuka kubwa sana ili nikilipua kwenye hii familia. Yaani wewe ukiwepo hapa basi hilo bomu litakuwa ni la makali zaidi ya nyuklia ambayo inatishia dunia. Huku Nikita akiongea kimoyomoyo na kukata simu ya Georgina. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 9 ya 10 msimu wa kwanza. Mtunzi akiwa ni Bwana Elia Gwaeje, director wenu, ikiwa nakusimulia mkasa wa kusisimua wa mapenzi. Au sio bana? Na YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi mpaka mwisho, lakini ukitaka kupata bila kusubiri ni ndani ya S Mix App au kupitia 0677 062 012, hiyo ni nambari. Lakini pia kwa nambari hiyo unaweza kutucheki tukasave namba yako tu ili unapata status, na pia tunakutumia linki moja kwa moja kwenye WhatsApp yako, au sio bana? Cha kufanya tuma tu message status, yani tuma neno status ndani ya WhatsApp ya 0677 062 012. Tusave namba yako, utakuwa na status zetu na sisi pia tutakuwa na status zako. Tukutane huko pande za WhatsApp, au sio bana? Basi burudani iendelee kama ifuatavyo. Ndani ya nyumba hiyo kubwa ya kifahari utulivu ulitawala, kila mmoja akisali kimoyomoyo ili hali ya Bibi Tanya izidi kuimarika, wakati daktari rafiki wa Travis akiendelea kumpa huduma mama yao chumbani, na ndipo mlango wa chumba hicho ulipofunguliwa, daktari akatoka. Wote wakamsogelea Travis akiwa mstari wa mbele kabisa na mwanadada Beatrice akiwa yuko nyuma nyuma. Tanya naye alikuwa ameshamtoroka shangazi Nikita, akarudi huku huku akajichomeka katikati ya watu akitamani kujua kinachoendelea kwa bibi yake. Hali ya mama ipoje? Travis aliuliza. Daktari huyo akashusha pumzi na kutabasamu. Mama yupo sawa kabisa kwa sasa hivi. Mnaweza kuingia wachache, lakini kuweza kumuona bila kumsumbua, lakini zingatia bila kumsumbua kwa sababu hahitaji usumbufu, amepumzika, yupo macho. Asante sana dokta. Travis, mimi rafiki yako bana. Umesahau hilo jina dokta linatoka wapi tena? Alimjibu akakumbatiana na Travis mwenyewe akiambatana na binti Tanya, mdogo wake Grace, mama yao mdogo, akaingia ndani kumwona bibi Tanya sambamba na mwalimu wa Tanya Madam Clara na Nancy. Beatrice naye akataka ingie lakini akasita na kuishia nje tu akimshukuru Mungu kimoyomoyo kwa kupona kwa mwanamama huyo ambaye pia ni bosi wake pamoja na mtoto wake Travis. Da. Nilichotarajia kijatokea kabisa, si haba. Angalau hata nimepachangamsha tu leo na sherehe yao imeingia mdudu, hakuna shida. Hakuna atakayesherehekea tena wakati huu yani. Nikita aliongea kimoyomoyo na kutoka taratibu kuelekea zake nje bustanini. He. Haya, mdogo wa shetani. Kuna kucha mapema asubuhi siku nyingine tena, Travis yupo mbele ya kioo cha kabati lake akifunga vyema tai yake kwa ajili ya kwenda kazini. Chumbani kwake simu yake ya mkononi inaita muda huo ikiwa ipo kitandani, anaifuata na kuitazama na kuta namba nyingine, anapokea hivyo hivyo na kuweka sikioni. Hello, hello Travis. Anasikia sauti ya kike ya mtu anayeonekana amechoka sana na bado amelewa na usingizi hajaumaliza kabisa asubuhi asubuhi, lakini ikiwa sio ngeni masikioni mwake, ila akiwa bado hana uhakika kama aliyempigia ndiye huyo aliyemdhania. Naam, habari. Salamu, naendeleaje? Naendelea vyema tu kabisa. Georgina kama sikosei. Ndio mimi. Umejuaje sauti yangu kumbe haijakupotea masikioni? Georgina alicheka. Hapana, naijua tu. Sijategemea kunipigia simu, vipi kuna usalama? Alimuuliza, na ni kweli tangu Georgina aondoke nyumba hiyo, tangu watalikiana na Travis kupiga wake ni mwiko, labda kuwe na jambo kubwa linalomhusu Tanya ambalo nalo pia mpaka aambiwe, yani apewe taarifa na ndipo atapiga, lakini kwa shari, yani ugomvi, na sio kwa shwari, yani amani. Usalama upo Travis, nimesikia tu kukusalimia, nimekukumbuka sana. Oh, asante sana, nashukuru. Haujanikumbuka kwani? Ah, ndio najiandaa hapa naenda kazini, samani. Alipoteza swali la Georgina. Oh, sorry pia, kumbe unakwenda kazini. Basi baadaye nitakupigia. Georgina alijibu na kukata simu. Travis akaitazama simu yake kwa mshangao mkubwa sana. Georgina huyu anayemfahamu mimi au ni kopi yake? Tangu lini akapiga simu na kuwa mtulivu namna hii? Travis alijiuliza, akabaki ameduaa tu akiguna tu na kuendelea kujiandaa, kisha akatoka taratibu Kwenda kwenye korido ili aende kazini, akakutana mwanadada Beatrice akiwa ametoka jikoni na chupa ya maziwa akiipeleka kwenye meza ya chakula. Wakasalimiana na kupishana tu. Wakati huo Travis akakutana na binti Tanya ambaye alikuwa ameshaandaliwa na kuvaa sare ya uniform za shule. Wakakaa wote kwenye meza ya chakula. Dadi, nimependeza? Umependeza sana binti yangu mzuri. Yaani nani aliyekuandaa hivyo? Ni dada Be. Kaniandaa mapema sana na tumecheza bafuni kuliko hata dada Maria. Yaani wala hatuchezagi bafuni. Anakuwa ananifokea fokea tu ila dada Be ananitekenya hapa alafu namwagia maji mimi nakimbia. Kwa nini namwagia maji dada yako Tanya? Nani akufundisha tabia hiyo? Hapana, niseme tena michezo yake wala atafanya vibaya. Si unajua tena mtoto yeye kwake muda wote waga ni kucheza tu. Wakati wa kula kucheza, wakati wa kuoga, yani mpaka wakati wa kulala pia. Beatrice alimjibu akimiminia chai ya maziwa kwenye kikombe. Oh, nikadhani labda anakosea heshima. Hapana, nimeenjoy tu kumwogesha. Na kabla hajamaliza kuongea, chupa kwa bahati mbaya ikataka kumponyoka mikononi. Travis akamwahi na kumshika mkono wake. Upo salama? Ya, nipo salama samani. Nilikuwa nimeshika vibaya. Vipi kidonda chako mguuni kinaendeleaje? Jana hukusema chochote kile. Ni kidogo tu wala hakina shida. Oh, sawa. Travis akamjibu mwanadada huyo ambaye aliondoka taratibu kwa kichechemea mguu mmoja ambao alikuwa amejichoma na kitu chenye ncha kali kisichojulikana ilikuwa ni kitu gani. Baba, kwa nini mtu akijichoma mguu ndo mpaka analia eh? Kwa nini Tanya? Leo asubuhi nilimkuta dada Be akiwa ameshika mguu wake mpaka machozi yanamlengalenga hivi. Alikuwa yuko peke yake, ila aliponiona tu ndo akawa ameanza kucheka alafu tukaenda kuoga. Sasa mbona Beatrice ananiambia kwamba mguu wake upo sawa wakati ana maumivu makali? Ananificha hataki nijue. Travis akajiuliza kimoyomoyo. Beatrice aliingia chumbani kwake anapolala na Maria, ukakichechemea na kukanyaga chini kwa tabu, ingawa alipoenda kumwandalia Travis chai alijikaza ili tu asije kujulikana kama alikuwa ameumia sana. Aisha! Aliushika mguu wake huo wa kulia na kukaa chini kabisa, akaunyosha kwa sababu ya maumivu ambayo alikuwa akiyasikia. Akafungua kitambaa alichokuwa amejifunga kwenye mguu, hasa kwenye unyayo, na kukuta damu ikiwa inaendelea kutoka kidogo kidogo na usaha. Akabaki akiwa anajipuliza puliza tu. Wakati huo mlango ukagongwa. Beatrice, Beatrice, ilikuwa ni sauti ya Travis. Ananigongea chumbani tena, kuna nini? Alijiuliza na haraka haraka akajifunga kidonda chake mguuni, akainuka kwa kuchechemea kwenda kumfungulia mlango mwanaume huyo, akamkuta amesimama huku mikono akiwa ameweka nyuma. Vipi mguu unaendeleaje? Mguu unaendelea vizuri tu. Kweli? Kweli kabisa. Oh. Unaweza kufungua kitambaa hicho ulichojifunga mguuni mara moja nyuma? Nifungue kitambaa tena jamani. Upo vizuri sana mguu, hata usijali kaka. Sijasema nihakikishe kwa mdomo kuwa mguu wako uko vizuri ama vibaya. Nimesema hivi, fungua hicho kitambaa ambacho umejifunga mguuni ili niweze kujionea mwenyewe maendeleo ya huo mguu wako kwa macho yangu mwenyewe. Lakini kaka, huna shida kabisa. Nikifungua utaingia hewa Kabla hajamaliza sentensi yake tayari Travis akawa amejiruhusu mwenyewe na kuinama, akaukamata mguu huo wa Beatrice ambaye alishtuka aliposhikwa, akatoa macho. Hakusubiri kuruhusiwa kutoa kitambaa ambacho alikuwa amejifunga mwanadada huyo, akakivuta mwenyewe na kukitoa huku mwanadada huyo akifumba macho kwa uoga, na ndipo Travis akashuhudia kidonda hicho kikubwa mguuni mwa Beatrice ambaye alifumbua macho yake na kukutana na macho makali ya mwanaume huyo ambayo hayakutaka utani kabisa. Unaendelea vizuri? Hiki kinachokiona nini sasa? Aliulizwa. Hicho ni kwamba nilijinaniliu tu. Alishikwa na kigugumizi akashindwa kujibu swali hilo. Wakati huo shangazi Nikita na dada wa kazi House Girl Maria walikuwa wakitokea upande wa pili. Nikita akamzuia Maria wasiendelee na safari yao, akimuonesha kinachoendelea mbele, wakimkuta Travis akiwa amemshika mguu wa Beatrice mlangoni mwa chumba cha mwanadada huyo, na upande mwingine Bi Tanya akiwa ameshikwa mkono na mdogo wake anatembezwa ili kufanya mazoezi madogo madogo kwa sababu ya miguu inayokuwa inamuuma. Alimzuia mdogo wake huyo wasiendelee na safari baada ya kuona kinachoendelea mbele kwa mtoto wake wa kiume na msichana, dada wa kazi house girl Beatrice. Patamu hapo. Travis, naendelea vizuri tu jamani kaka. Beatrice aliongea akiwa amejawa na uoga wakati mguu wake ukiwa umeshikwa na mwanaume huyo kwa mkono mmoja na huku mkono mwingine akiwa ameshika kijichupa chenye kimiminika kikali yani spirit pamoja na pamba kwa ajili ya kuweza kumpakia na dawa nyingine sambamba na bandage ya kumfungia kidonda. Najua kama unaendelea vizuri, hauna haja ya kuniambia. Kwani umesahau kwamba nina macho yote mawili be? Ndio najua kaka, kwani hiyo inauma? Aliuliza huku akiwa anatikisa tikisa mguu wake kutokana na hofu ya dawa. Ayumi, kazi yake ni kuua vijidudu yani bakteria kwenye kidonda, kwa hiyo vumilia tu kidogo sawa.
Travis akamjibu. Beatrice akatikisa kichwa tu na kumtolea macho mwanaume huyo ambaye alichovya pamba kwenye kimiminika hicho kikali, yani spirit, na kuanza kumpaka Beatrice kwenye kidonda chake taratibu. Sekunde 5 zilipita mwanadada huyo akiwa yuko kimya, lakini sekunde zilivyozidi hapo alitoa macho huku akiangalia mguu wake. Mama nakufa wi! Alipiga makelele makali huku akivuta mguu wake akitaka kuutoa mikononi mwa Travis kutokana na maumivu, lakini hakuruhusiwa kuvuta mguu, alishikwa ipasavyo na Travis akiendelea kumfutafuta tu kidonda chake, wote wawili wakiwa hawana habari kama wanatazamwa wanachokifanya. Pole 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 pole. Alimbembeleza kwa akiwa anaufunga mguu wake kwa bandage. Beatrice akaendelea kulalamika maumivu mpaka machozi yakianza kumlengalenga. Hana lolote, anajidekeza tu kwa sababu ya Travis, si unamwona? Maria akamwambia Nikita kwa sauti ya chini wakiwa kwa upande wa pili wanawatizama. Huyu dada tusipokuwa makini basi kuna jambo linatokea tu ndani, yaani hatutaamini. Huyu ni wa kuungana kuweza kumshughulikia kwa pamoja na sio mmoja mmoja. Nikita alimjibu kwa kitabasamu. Maria akatikisa kichwa. Travis mwanangu ni mtu anayejali sana, sijui hata ni kwa nini alipata mke kama Georgina. Mwanamama mdogo wa Bibi Tanya aliongea akimsifu kijana huyo wakati akiwa amesimama na Bibi Tanya mwenyewe. Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba unapongeza kinachofanyika pale? Mwanangu Travis kumshikashika miguu house girl na kucheza. Bibi Tanya alimuuliza mdogo wake huyo akimkazia macho. Jamani. Kwani unacheza pale? Mimi ninachoona ni Travis anamsaidia binti. Sioni kama kuna mchezo ambao unaendelea pale. Mwanamume huyo alimjibu wakiongea kwa sauti ya chini wakiwa bado wamesimama, na wakati huo Travis akasimama na kumtazama Beatrice ambaye alikuwa amekaa chini pale pale. Nikita akamvuta mkono Maria waondoke wasije wakaonwa na kugundulika kwamba walikuwa wanachungulia kinachoendelea. Unajisikiaje sasa? Bado maumivu? Hapana, yamepoa kidogo. Basi mpaka baadaye alitakuwa shwari tu. Kidonda kitakauka na utatembea vizuri sana. Hasa kesho utakuwa ni mzima kabisa. Asante kaka, usijali. Travis akamjibu mwanadada huyo ambaye naye aliinuka taratibu na kusimama huku Travis akimnyoshia mkono na kumsimamisha, na ndipo wote walipogeuka pembeni na kuona akina mama wawili wakiwa wanawatizama, na ndipo walipokuja taratibu. Bitanya akiwa amekunja sura, lakini mdogo wake akiwa na tabasamu tu. Travis akabaki anajikuna kichwa, kumbe walikuwa wakitazama tu muda wote huo. Akina mama hao wala hawakuwasemesha kitu, akawapita kimya kimya tu. Travis naye akaondoka kupitia upande mwingine, wakati Beatrice akirejea ndani chumbani na kukaa kitandani akijitazama mguu wake huo ambao ulisafishwa chini kwenye unyayo na kufungwa bandage vizuri na kwa ustadi wa hali ya juu sana. Kilichomjia kichwani muda huo ni picha ya jinsi mikono ya mwanaume huyo ilipokuwa inashughulikia mguu wake na macho ya Travis yalivyokuwa akimwangalia wakati alipokuwa akimpa huduma ya kwanza, ni first aid. Wakati wa kijana Clayton alikuwa yuko chini akiwa na Debola ambaye alitaka wacheze mpira ambao alikuwa nao mkononi. Clay, tucheze mpira? Hapana, siwezi. Kwa nini hutaki kucheza na mimi? Hapana, sio sitaki, mikono inauma. Tucheze hivyo hivyo tu bwana. Sasa mimi nitacheza na nani? Cheza hata na Tanya. Haku Tanya sichezi naye. Njoo tucheze kidogo tu Clay. Alimshika mikono akimvuta Debola. Naumwa, siwezi kucheza. Kabla Clayton hajamalizia sentensi yake akiwa amekaa kwenye mawe ya bustanini, mkono wa Debola ulishikwa. Aligeuka na kumwona Tanya akimtazama kwa umakini mkubwa sana. Amekwambia acheza, naumwa. Tanya alimwambia Debola. Kwani naongea na wewe? Hata kama Clay, leta mikono yako. Unataka ufanye nini Tanya? Wewe leta mikono yako tu hapa nikuoneshe kitu. Alimwambia mvulana huyo wa miaka 7 ambaye alitoa mikono yake kama alivyokuwa ameambiwa na kuionyesha ikiwa imechubuka, na kumbe Tanya alikuwa amekuja na chupa ya maji safi iliyo aliyokuwa ameificha nyuma na pamba na asali, akavitoa na kuanza kumnawisha kijana huyo mikono akiwa amechuchumaa na Clayton akiwa amekaa kitako anamwangalia tu. Debora alikuwa amesimama nyuma huko akiwa amebinua midomo na amejishika kiuno akichukizwa na Tanya kwa vitendo vyake cha kumsogelea sogelea Clayton. Tanya alipomaliza kumnawisha mikono akatoa kichupa kidogo cha asali na kuanza kumpaka mikononi kwenye kiganja kwa pamba. Mikono ambayo ilikuwa imechubuliwa na ngazi jana wakati alipokuwa anajaribu kuinua, kisha akamfunga na bandage alizokuwa amekuja nazo kwa mfuko wake. Mikono yote alipomaliza akamwangalia kijana huyo kwa tabasamu na Clayton naye akatabasamu. Asante Tanya. Asante nawe Clay kwa kunisaidia jana nishuke. Tanya alimjibu na kuondoka haraka haraka akikimbia. Macho ya Clayton yakamsindikiza huku akitabasamu na kuangalia mikono yake ambayo ilikuwa imefungwa fungwa kwa bandage ingawa hovyo hovyo. Angalia Debola, Tanya kanifunga na kunipaka dawa. Alimsogelea na kumuonesha mikono yake hiyo. Hainihusu.
Deborah alijibu na kuutupa mpira kisha kaondoka mbio mbio akiwa amekasirika na kumwacha Clayton kinywa wazi anashangaa tu. Beatrice ambaye alikuwa amesimama kwenye baraza akitazama chini aliona kitendo hicho alichokifanya Tanya ambaye alikuwa akipandisha kurudi ndani baada ya kumaliza. Tanya alimuita. Dada Bei alimuona na kumkimbilia. Alipofika mwanadada huyo akainama na kumshika mikono Tanya na kuchukua kifurushi cha bahasha chenye kichupa cha asali na pamba alivyotumia kumhudumia Clayton. Kakufundisha nani hivi Tanya? Hajanifundisha mtu. Nilikuwa namuona baba wakati mama akiumia kidogo tu, basi baba alikuwa anachukua hii hapa anampaka na kumfunga vizuri kwenye kidonda kisha anambusu shavuni mama na kumbembeleza. Oh, vizuri. Ila wewe sasa usije ukambusu Clayton. Ninyi ni watoto. Bado mambo hayo sawa, sawa binti yangu mzuri. Baba kanikataza kumbusu mtoto mwenzangu wa kiume. Naogopa. Nzuri sana. Baadaye naenda shuleni nimechelewa. Tanya alimwambia akiwa yupo kwenye sala ya uniform zake. Beatrice akatikisa kichwa, tabasamu likiwa limepotea baada ya kusimuliwa na binti huyo jinsi babake huyo alivyokuwa anamjali mama yake na kumhudumia vizuri alipoumia. Kwa nini unajisikia vibaya Beatrice? Kwa nini unateseka kusikia habari za watu wengine wakiwa wanahudumiana? Tulia, acha kuwazawaza ujinga hapa. Alijiambia mwenyewe kimoyomoyo alipojifariji. Upande mwingine ndani ya chumba kwenye nyumba ya wageni alipofikia Georgina alikuwa amekaa mwenyewe kitandani akijihudumia majeraha yake madogo madogo mkononi, hasa kwa kuungua na moto kidogo wakati akichoma nyumba na magari yake mwenyewe kule kwa Thomas. Moto ulimgusa kidogo mikononi, akawa anajipaka asali mikononi. Ah, inauma Travis baby. Pole, kwa makini wakati mwingine baby, sawa. Moto unaunguza, hauna masiara Georgina. Alikumbuka sauti ya Travis ilipokuwa ikimbembeleza na kumpuliza mikononi wakati akimpaka asali mikononi alipoumia kisha kumbusu mashavuni. Georgina akashusha pumzi, yakiwa ni mawazo ya nyuma, ni kumbukumbu tu. Sasa anajihudumia mwenyewe. Narudi Travis, narudi ikiwezekana nitalipigania tu penzi letu la nyuma lirejee tena, aliongea mwenyewe kwa sauti. Sijui hata ni nini ambacho kilichoniondoa kwako Travis. Mpaka sasa hivi najikuta najutia kuzurura tu, hakuna nilichokipata zaidi ya hasara tu kwenye maisha yangu mimi. Nimefanya starehe zote lakini hakuna ambayo imeninufaisha. Mpaka nikitazama hivi sasa niseme kwamba haya ni manufaa ya starehe ambayo nilikuwa naifanya mume wangu. Vijana wadogo niliowataka na kuwapata kwa kutumia pesa ambayo nilipata mgao kutoka kwako, na wote walikuja na kuchuma tulichokuwa nakitaka kutoka kwangu na kuondoka. Huyo ambaye nilimwamini sana, yeye ndo ambaye kanipiga kabisa na bomu la machozi, lakini mimi nimemkomesha, nimeshamtia hasara vile vile. Hata kama hasara tumekula wote, lakini sio mbaya. Angalau hakuna aliyefaidika miongoni mwetu sisi. Nataka kurudi nyumbani Travis, nataka kurudi kwako. Nimeumiza sana moyo wako najua, lakini bado tuna alama ya binti yetu mzuri sana Tanya. Na imani kwamba utanipokea na kunikubali tena. Ulikuwa busy sana, nikahitaji mtu wakati wote wa kunibembeleza. Ilikuwa ni ujinga wangu tu. Yaani sikukumbuka kwamba ubizi wako ndio ambao ulisababisha mpaka niwe nabadilisha magari mimi. Lolote nikilitaka ulikuwa unanitafutia, oh mimi. Kwa hiyo nasema ng'ombe wa maskini hazai. Nadhani yule ng'ombe mwenyewe ndio mimi hapa. Na sio ng'ombe tu wa kawaida, ila ni ng'ombe kichaa. Georgina aliongea mwenyewe huku akiwa ameshika simu akiwa na picha ya Travis ambayo alikuwa amepiga na Tanya pamoja. Wakitabasamu akaibusu picha hiyo na kuikumbatia simu. Wakati huo televisheni ndogo ya ukutani ilikuwa inaendelea kuzungumza yenyewe tu bila mtu kuitazama, kukiwa kuna taarifa za habari za saa. Ndugu mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye eneo la tukio ambalo nyumba moja nzuri pamoja na magari mawili vyote vimeteketezwa kwa moto na mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Georgina ambaye mpaka sasa hivi hajulikani alipo baada ya kutokomea kusipojulikana alipokuwa ametekeleza uhalifu huo. Jeshi la polisi bado lipo kwenye juhudi za kuweza kumtafuta mwanamke huyo ili achukuliwe hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani. Nyumba hiyo ambayo imeteketea pamoja na magari ni mali ya mwanaume mmoja ajulikanaye kwa jina la Thomas ambaye kwa sasa hivi yupo hospitali baada ya kukumbwa na mshtuko mara tu aliposikia mali zake zimeteketezwa kwa moto. Kama mnavyoona hapa, ndugu mtazamaji, hakuna kilichosalia, kila kitu kimeteketea, ni majivu tu ndio yaliyobakia. Majirani walijaribu kuweza kuokoa vitu vichache sana na jeshi la zimamoto kwa kushirikiana na wananchi wamefanikiwa kuweza kuuzima moto huo. Mtangazaji aliongea kwenye televisheni wakati Georgina akiwa anaangalia televisheni kisha akatabasamu. Kazi nzuri sana. Akashusha pumzi na muda huo simu yake ya mkononi ikaita, akashtuka na kushika kifuani kwake upande wa moyo. Tatizo hilo la kushtuka Likiwa limeanza kumsumbua siku za hivi karibuni mpaka kufikia kiwango cha hata kijiko kianguka tu chini kikitoa mlio basi hushituka sana. Kwake kila kitu alijikuta akishtuka tu mpaka simu yake mwenyewe ikiita basi hushtuka. Akatazama namba, ilikuwa ni rafiki yake, ni shoga yake yule ambaye ndiye aliyekuwa amemuunganisha na Thomas wakati huo. Rafiki yake wa karibu sana kuliko wote alionao, ambaye ndiye aliyemshauri mpaka akaachana na mume wake na kuhama nyumba, na ndiye aliyemsimamia mahakamani mpaka akadai talaka na kuwa huru. Mshauri wake wa karibu ambaye wote walikutana wakiwa ni wanawake wanaopenda starehe, akapokea simu na kuiweka sikioni. Georgina, na mambo gani haya? Asa ndo salamu hiyo jamani. Salamu kitu gani? Unadhani kwamba uliyofanya unastahili kabisa hata salamu yangu mimi? Ngoja kwanza basi. Hebu niambie kwanza, uliona message yangu leo nimekutumia? Nimeiona sana. Si ambayo uliniomba kwamba nikuazime 50,000 ili sijue tulipie guest hapo siku mbili zilizobaki. Ndio hiyo hiyo. Ni fai shoga yangu aisee, nitakurudishia. Akufainani tena kwa akili zako za kijinga hizo, eh? Nyumba umechoma moto na magari umechoma moto yote, alafu eti umekalia tu kukazana niazime 50,000, niazime 10,000 shoga yangu. Ka! Mimi unadhani kwamba eti nitatoa hata senti 10 ya kukupa wewe tena? Thubutu. Yaani labda sio mimi, labda ni kopi yangu tu ndo ambaye afanye hivyo. Lakini nimekuazima tu ikimaanisha kwamba nitakurudishia, sio kwamba eti sirudishi. Umrudishie nani wewe? Kwanza una hela hapo ulipo wewe? Nitakupa tu hebu kwenda huko. Tena naomba usinitafute tena. Mimi na wewe urafiki sijui eti sijui ushoga ndo umeishia hapa. Tusijuane tena tafadhali. Maana umeniletea polisi hapo, wamenihoji na kunibana kwa maswali kama mtumiwa vile. Nikayamwaga yote. Umesema mpaka lile Abdul? Georgina aliuliza kwa hofu. Hapana. Huko hawajaniuliza kwa sababu hawajui, ila kama wangefika ningesema tu, hakuna namna. Asa mimi kuwa na shosti anayetafutwa na polisi sitaki kwa sasa. Eh? Uniache kabisa, na ndo lengo la kupigia hapa. Sitaki message, sitaki kupigiwa simu na wewe. Tafadhali tafadhali usije kabisa ukaniingiza matatizoni. Kwanza ninakublock kabisa leo. Rafiki au mwite shoga yake aliongea kwa msisitizo na kukata simu. Halo, halo ube. Georgina aliita bila mafanikio. Akabaki akiwa anatazama simu tu. Kisha akaitupia pembeni na kuanza kusikitika mwenyewe. Na muda simu yake ikaita tena, akashtuka na kuchukua, alipotazama namba ilikuwa nyingine. Akapokea na kuweka sikioni bila kuzungumza chochote kile kumsikiliza. Kwanza alikuwa amempigia ndipo ajibu. We malaya, na hapa kabisa kwa mbingu na ardhi, nikikupata mimi kabla ya polisi hawajakushika, basi ndo itakuwa ni mara yako ya mwisho kabisa kuliona jua au mwezi. Sauti iliongea ambayo aligundua kwamba ilikuwa ni ya Thomas. Basi sawa. Upande mwingine, mtaalamu Travis tayari alikuwa ameshafika ofisini kwake. Akiwa kwenye kiti chake cha kuzunguka mbele kukiwa kuna kompyuta kubwa ya kisasa. Alishindwa kuendelea na alichokuwa anakifanya, akabaki akiwa anagonga tu kalamu mezani, yani peni. Na wakati huo rafiki yake Dr. Samaru ambaye anafanya kazi kwenye hospitali iliyo karibu kabisa na jengo la kampuni yake hiyo na familia, aliingia taratibu akiwa ni daktari ambaye alikuwa amemfanyia huduma mama yake. Travis, Samuel, upo sawa? Yeah, nipo sawa. Unadanganya bro. Mbona kama una mambo ambayo kwako hayaendi kama vile ambavyo ulivyopanga wewe? Everything is okay, Sam. Akimaanisha kwamba kila kitu kipo sawa sawa. Unadanganya. Kwanza hali ya mama inaendeleaje sasa? Amekunywa dawa zake leo? Nimewachia maagizo, watampa tu kwa muda mwafaka. Ni vizuri kabisa. Yaani inabidi uhakikishe kwamba anakunywa kwa wakati na vile vyakula vya mafuta mengi vina sukari nyingi basi wasimpe. Ale michemsho michemsho tu kwa wingi sana. Lazima nitalizingatia hilo Sam. Okay. Vipi kuhusu Beatrice, hajambo? Hajambo. Nzima kabisa. Kwa nini unauliza sana mara mbili mbili Sam? Kwa sababu tu nahisi kama ndiye ambaye unayemfikiria muda wote huu. Hapana, simfikiri mtu yoyote kwa sasa hivi. Hadi mawazo yako tu Sam. Unaweza kuongea chochote unachokifikiria lakini haimaanishi kwamba ndio jinsi kilivyo. Oh, sawa. Unisamehe tu rafiki yako. Ndio jinsi nilivyo. Sipendi kuona ukiwa uko single miezi imekatika na mpaka mwaka sasa hivi eti kwa sababu tu ya mwanamke mmoja asijitambue. Bosi, mlango uligongwa. Karibu. Travis alitikia na ndipo mlango wa kioo aluminium ukafunguliwa. Na taratibu akaingia mwanadada Nancy akiwa amevaa viatu virefu na suti ya koti sambamba na sketi fupi iliyo juu ya magoti akitembea kwa mwendo wa madaha. Dr. Samaru, rafiki wa Travis, akabaki anamtizama mwanadada huyo huku audenda ukitaka kumtoka. Hi doctor. Hi. Alimjibu kwa kitabasamu. Bosi, nimeleta yale mafaili haya hapa. Vipi, uko sawa? Nancy alimuuliza akiwa amemwinamia. Dr. Samaru akiangalia nyuma ya binti huyo. Akatikisa kichwa. Niko sawa Beatrice. Travis alijibu. Abe, bosi umenihitaji?
Nancy aliuliza. Oho, Beatrice tena? Toba. Dr. Samaru naye aliguna. Travis akabaki amedua akitoa macho tu yani. Aise, mapenzi tuacheni tu sisi aise. Hamuyawezi nyinyi. Abe bosi, umenihitaje? Nancy alimuuliza Travis ambaye kabla ya kumjibu alimgeukia rafiki yake Dr. Samaru ambaye aliinua kope zake na za macho yake juu akijifanya kama vile hajasikia kauli ya Travis. Oh, nilikuwa simjui dada naye kumbe anaitwa Beatrice. Daktari huyo aliongea kwa kupiga miayo. Samahani sana, mimi siitwi Beatrice, naitwa Nancy. Oh, kumbe ni Nancy sasa. Mbona kakaangu huyo hapa amekuita Beatrice? Ah, basi itakuwa amejichanganya. Sorry be. Nancy. Nimechapia tu. Asante, niwekee tu hapo, nitayapitia tu baadaye. Travis alimjibu mwanadada huyo ambaye alitikisa tu kichwa na kuyaweka mafaili hayo, kisha ye mwenye aligeuka na kuanza safari ya kuelekea nje huku akiwa amenyong'onyea kama mwagiwa maji ya baridi. Alipotoka akaegemea ukutani akiwa amejawa na hasira. Yaani Travis amefikia kiwango cha kuniita mimi Beatrice. Eh? Hili jambo ni baya sana. Sijalipenda kabisa yani. Aliongea mwenyewe na wakati huo huo akasikia kelele ofisini kwa bosi wake huyo, akarudi mlangoni na kutega sikio kusikiliza kinachoendelea. You see? You are in love bro. Yes. Akimaanisha kwamba umeona ushazama kwenye mapenzi kaka. Ndio. Dr. Samaru aliongea kirukaruka na kupiga meza. Samkelele bwana, utawafanya watu waje kujua kwamba kulikoni. Hapana bwana, sipo kwenye mapenzi. Wala hata sijampenda Beatrice. No, never. Travis alikanusha. Hadi maneno tu, lakini kilicho moyoni wala hata akijifichi kabisa Travis. Tazama, Unakumbuka swali kuuliza dakika hizo zilizopita kabla huu sekretari wako hajaingia hapa ndani, eh? Sio kakanusha. Angalia sasa, mara ya kwanza dada wa watu umemuita Beatrice, ulikosea. Mara ya pili ukajikuta unataka kumuita tena vile vile, lakini ukashtuka na kusita, lakini lisha kutoka tayari. Da, sikuzamilia Sam. Ndio maana tunaita mapenzi, eh? Mdomoni inaweza yasiwepo, lakini moyoni sasa, eh? Yakawepo kama wewe, lakini kuna wengine mdomoni yapo lakini moyoni hayapo, kama shemeji yangu ile wa zamani Georgina, eh? Nakumbuka alivyokuwa. Hapana, usinikumbushe. Yameshapita hayo. Nimeyasahau kabisa, mtu ongea aliopo. Unaniruhusu tuongee kuhusu hili la sasa hivi Travis? Rafiki yake huyo akamuuliza Travis akaisha pumzi kabla ya kumjibu na kujikuna kichwa kwa kalamu ya nipeni. Tulizungumze. Una mpango gani sasa? Sina mpango wote ule Samaru. Siuelewi moyo wangu aise, unataka nini kwa sasa hivi? Nipo tu yani. Okay, nitakusaidia mpango, lakini nijibu swali langu ili pamoja ili niamue kukusaidia ama kutokusaidia kulingana na mpango husika. Niulize tu. Unampenda Beatrice? Jibu ndio au hapana. Sitaki kuzunguka sana. Alimuuliza rafiki yake huyo ambaye alitulia kama sekunde 30 hivi, yaani nusu dakika, akitafakari cha kujibu, lakini kabla ya kujibu akatikisa kichwa. Ndio, nampenda. Alijibu, na jibu la swali hilo likamfikia mwanadada Nancy ambaye alikuwa mlangoni ametega sikio kwenye ukuta wa pembeni mwa mlango kulipokuwa kuna uwazi kidogo hivi, akisikia kwa mbali kinachozungumzwa. Kwa sababu angesema mlangoni mwenyewe basi angeonekanika kutokana na mlango huo kuwa kioo ya aluminium. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Aliongea kwa hasira na kutembea haraka haraka akiwa amekunja uso mpaka akamgonga begani mfanyakazi mwenzake na rafiki yake ambaye alikuwa amebeba bahasha na mafaili ambayo ilianguka chini, mafaili yote yakatawanyika. Huyu kapata nini tena jamani? Rafiki yake huyo aliguna na kuinama chini akaanza kuokota vitu vile taratibu. Upande wa pili nyumbani kwenye familia ya Travis wakiwa sebuleni wanapata chakula ndani ya nyumba kuu. Tanya alikuwa amesharudi kutoka shuleni, mlinzi akawa amekuja mbio mbio mpaka sebuleni. Mama, kuna wageni, alimwambia Bi Tanya. Wageni gani tena? Grace mdogo wa Travis alimuuliza huku Bi Tanya akiwa anaendelea kula. Ni askari polisi, wamesema kwamba wana mazungumzo mafupi na mama mwenye nyumba hii. Polisi? Bi Tanya alimgeukia binti ya Grace ambaye naye alishtushwa na ugeni huo. Polisi tena kufanya nini jamani? Bila shaka najua ile swala la Georgina ambalo kama niambia kidogo. Ngoja kwanza tuone kifuatacho hapa. Nikita aliongea kimoyomoyo kwa anaendelea kula. Ndio askari wanne wapo getini. Mlinzi huyo aliwaambia na wote wakainuka kuelekea getini mpaka dada wa kazi na house girl Maria, wote wakifuata kujua kuna nini, ingawa aliyeitwa ni mmoja tu, mama mwenye nyumba. Walipofika getini ni kweli walikuta askari wanne, watatu wa kiume na sare na mmoja wa kike akiwa amevaa kiraia. Habari zenu? Salama tu, karibuni. Grace aliitikia na wengine wakafuata. Tunamhitaji mwenye nyumba. Ni mimi hapa afande. Bibi Tanya aliongea huku Tanya na watoto wenzake wawili wakiwa nyuma nyuma, lakini Tanya hakusogea kabisa kwa sababu ya kuogopa polisi. Oh, asante sana. Pia tulikuwa tuna shida na bwana Travis, sijui yupo. Hapa nipo kazini, ila ukiniambia mimi hilo jambo nitamfikishia tu.
Samahani afande, kwani wengine tunatakiwa au tusogee pembeni? Grace akauliza. Hapana, msiondoke maana hata ninyi huenda likawa linawahusu tu. Tumeambiwa hapa ndipo alikuwa akiishi mwanamke anaitwa Georgina, kama hatujakosea. Ndio hapa, lakini kwa sasa hivi hayupo hapa. Ana makazi yake tu, aliolewa na mwanangu hapa, lakini wametalikiana kwa sasa hivi, kila mmoja anaishi maisha yake. Au sawa. Vipi hajakanyaga hapa katika siku mbili hizi, yani tangu juzi mpaka leo? Askari huyo alihoji huku mwingine akiwa anarekodi mahojiano hayo kwa redio maalum ya polisi. Hapana, hajaonekana hapa. Ni kama siku 5 nyuma ndipo alipoonekana. Grace akamsaidia mama yake kuweza kujibu. Sawa, tulikuwa tunataka hivi, kama atakuja hapa basi mtupe taarifa jeshi la polisi tuje kuzungumza naye, maana ana kesi ya kujibu. Kesi gani tena afande? Sio mara pake na wakati wake wa kuweza kujibu, lakini hii hapa ni amri. Tunahitaji mtakapomuona tu mtoe taarifa kwa jeshi la polisi, tunamtafuta sana. Na kabla hatujaondoka lazima tujilizishe kwanza kama kweli hayupo ndani. Kibali hiki hapa cha kuweza kupekua nyumba yenu, tafadhali tunaomba mtupishe tufanye kazi yetu. Askari huyo aliwaambia. Wote wakatazamana, akiwemo Beatrice ambaye ndio kwanza alikuwa anafika kujua kulikoni. Karibuni mtazame tu kama yupo, haishi hapa kama nilivyokuwa nimewaambia. Bibi Tanya aliwaambia askari hao wanne ambao waliingia ndani wote wanne. Watoto wakaanza kufanya msako ndani na nje ya jumba hilo wakiongozwa na mwanadada Grace, kila eneo kumtafuta Georgina, na huku mmoja yule wa kike ambaye alikuwa ndiye kiongozi akibaki getini kwa ndani akisubiri ripoti, ikiwa akionekanika kuwa na cheo kuwazidi wanaume hao. Askari watatu waliokuwa wakifanya msako wote wakarejea. Hakuna mtu afande. Wakamleta ripoti. Mmekagua kila sehemu? Ndio, mpaka vyumbani afande. Vizuri. Tafadhali akija huyo Georgina tunataka mumfikishe mikononi mwetu haraka iwezekanavyo ili tufanye naye mahojiano. Hii ni amri na sio ombi. Lakini afande, hujatuambia mpaka sasa hivi kuna nini ambacho kinaendelea kuhusu huyo Georgina? Bibi Tanya akamuuliza. Fuatilieni kwenye vyombo vya habari mtajua ni nini ambacho kinachoendelea, na pia asante kwa ushirikiano wenu. Askari wa kike alijibu na kutoka na wenzake watatu wakaingia kwenye gari lao dogo waliokuwa wamekuja nalo, kisha waliondoka kwa kasi wakiwaacha familia hiyo wakiwa wako njia panda, hawajui kinachoendelea. Wakatazamana na kushangaana tu. Nimeambiwa mfuatilie kwenye vyombo vya habari ndipo mtakapojua kinachoendelea, lakini msijali, humu humu mnacho chombo cha habari kizuri kabisa tu chenye ubora, nacho si kingine ila ni Nikita. Nitawapa habari zote bila kubagua, lakini habari zangu lazima zichafue kwanza hali ya hewa na ndipo zitoe habari. Nikita aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu. Naam, Nikita anakuja na habari gani hapa? Amesema kwamba mpango mzima ni kuchafua hali ya hewa. Kivipi? Ngoja tuone. Geti likafunguliwa na gari kubwa la kifahari la Travis linaingia nyumbani taratibu. Mwanamume wa miaka 40 na kadhaa anashuka na kukimbilia kwa binti mdogo Tanya ambaye alikuwa yuko bustani akicheza. Daddy, oh my beautiful daughter. Akamkumbatia na kumbeba huku Clayton na mwenzake Deborah nao wakisogea kumsalimia. Umeniletea zawadi baba? Na kusija kuletea zawadi, na sio wewe tu, nimewaletea nyote watatu. Hii hapa kwa ajili yako Tanya, hii hapa kwa ajili yako Clayton, na hii hapa kwa ajili yako Deborah. Asante uncle. Thank you daddy. Tanya alimshukuru, na huku mlango wa nyuma wa gari la baba yake ukiwa upo wazi, akatupa macho mikononi mwa Clayton akaona kijana huyo akiwa amefungwa fungwa bandage. Clay, umefanya nini tena mikononi? Ah, nilijichuna tu uncle. Nani ambaye amekufunga funga bandage vibaya namna hiyo? Alimuuliza swali ambalo likamfanya Tanya uso wake ubadilike, tabasamu likaondoka usoni, akabaki amekunja sura akiwa ameshika pakti ya chocolate ambazo walikuwa wamepewa wote, kila mmoja ya kufanana na ukubwa sawa sawa. Ni Tanya uncle. Alinipaka asali na kunifunga. Clayton akajibu, na ndipo Travis akageuka na kumtazama Tanya kwa tabasamu, akakuta uso wa binti huo umeshabadilika, tabasamu halipo tena. Tanya, hongera sana binti yangu kwa staki. Alijibu na kuanza kuondoka mbio mbio kwenda ndani. Beatrice akamwona na kumfuata, na wakati huo Travis naye akimfuata. Tanya, una shida gani? Mbona unakimbia mbio mbio tu na umekasirika namna hiyo? Hebu njoo niambie. It is daddy, nimempaka asali Clayton, alikuwa ameumia na kumfunga bandage alafu yeye ananiambia nimemfunga vibaya vibaya tu. That is bad. That is bad. Akimaanisha baba ni mbaya. Tanya aliongea akiweka chini box la chocolate na kupandisha ngazi haraka haraka akiwa anakimbilia ndani. Tanya, njoo nitaongea na baba yako binti yangu mzuri, njoo njoo. Alimuita, lakini msichana huyo mdogo wala hata hakumsikiliza, akaondoka mbio mbio akipandisha juu kwenda ndani. Beatrice akashusha pumzi na kulifuata box hilo la chocolate akalibeba na kugeuka kumtazama Travis ambaye alikuwa amesimama na akina Clayton na Deborah akiwa amejishika tu kiuno, akaanza kuwafuata huko huko akiwa amekunja sura, hatabasamu usoni.
Aisee huko kuja ni kwa shali au kwa shwari? Kazi nayo hapa. Travis alijiuliza kimoyomoyo alipomwona Beatrice anakuja upande wake, na alipofika akafunga breki mbele yake na kumtazama mwanaume kwa umakini. Umeshindaje? Travis akamsalimia. Hakuna haja ya salamu ikiwa kuingia tu kuingia umeshamkwaza mtoto. Amekupokea vizuri kabisa kwa furaha tele kabisa, amekukimbilia, amekukumbatia, lakini tayari umeshaharibu furaha yake tu kwa maneno yako ya kukera hapa. Mbona ungemwambia mtu mzima mwenye unafiki ndani yake, lakini mtoto mdogo yule hana unafiki ndani wala, nikajitolea tu kampaka asali mwenzake hapo mikononi, na tena amesema kabisa kwamba anampaka kama ambavyo alikuwa na wewe kuna mshughulikia mke wako sijui mama Tanya huko wakati huo ambavyo ulivyokuwa ukimhudumia na kumbembeleza bembeleza alipokuwa ameumia. Mtoto ameyasema yote kajifunza kutoka kwako, kumhudumia mtu anapokuwa ameumia, lakini sasa wewe mwalimu wake aliyejifunza kutoka kwako kuja na kuja tu mtoto anakuambia kwamba yeye ndiye ambaye aliyemfunga clay bandage baada ya kumpongeza kile alichokifanya, lakini wewe ndo kwanza unamvunja moyo na kumwambia kwamba amefanya vibaya. Ulitegemea nini labda? Angemfunga mwenzake vizuri kama wewe unavyomfungaga mama yake vizuri na kumbembeleza na kumbusu, au ulitaka na Tanya pia ambusu mwenzake, si ndio? Yule ni mtoto, hawezi kumfunga mwenzake kama vile mkubwa. Haiwezekani kabisa yani. Umemvunja moyo mtoto mpaka amekimbilia ndani, na hata hiyo zawadi yako mwenyewe uliomletea kashindwa kabisa kuchukua mtoto wa watu, kaiacha pale nilipokuwa nimesimama naye pale. Na mimi nimeichukua hii hapa, nimekuja nayo. Kwa nini unakuwa hivyo lakini baba Tanya? Unakuwaje kwaje? Mambo yako ofisini kwa nini unayaleta hapa nyumbani? Kwa nini unapenda kuharibu tu furaha ya mtoto mara kwa mara wewe? Beatrice aliongea akiwa amekaza uso wake kwa hasira. Haya maneno yote haya yanatoka wapi tena? Yaani wewe ndo una uchungu kushinda mimi mwenye mtoto mpaka unakuwa mkali kiasi hicho kwangu? Travis akajiuliza kimoyomoyo tu, bado amesimama amejishika kiuno akimtizama dada huyo uso kwa uso kama watu ambao walikuwa wanataka kupigana. Oh, naona dada wa kazi kacharuka, anataka kumpanda kichwani mwenye nyumba. Ngoja tuone. Shangazi Nikita aliongea kwa sauti ya chini akiwa yuko barazani anatazama kinachoendelea, ingawa hakusikia maneno kwa sababu alikuwa yuko mbali. Kuna nini kinaendelea pale? Dada wa kazi Maria akamuuliza alipokuwa amemkuta. Sio kazi yangu mimi kuweza kukueleza kila kitu. Macho na masikio umepewa, hebu yatumie basi. Nikita alijibu na kuondoka alipomuona Maria akiwa amekuja. Muone kazi umbea tu. Maria akamsonya na kubaki kana anatazama kinachoendelea kwa mbali, lakini akiwa hasikii chochote kile. Hii hapa zawadi nilikuwa nimemletea Tanya. Kamwombe msamaha na umpe tena. Alimpa boksi hilo la chocolate kilazima, kisha akageuka na kuanza kuondoka. Travis akiwa kimya anamwangalia tu, na kisha akatazama boksi hilo la chocolate alilokuwa amemletea binti ya Tanya. Atibe, Uncle Travis alisema kwamba alinifunga bandage, amenifunga vibaya, hakujua kama alikuwa ni Tanya. Alijua kwamba ni mkubwa tu. Uncle hana makosa ujue. Mwenye makosa hapa ni Tanya. Hakutaka hata kumsikiliza Uncle. Clayton aliongea na Beatrice akasema bila kugeuka na kutoa macho. Mungu wangu, kwani mimi nimeongea maneno gani tena pale jamani? Uwe, nimeongea kwa hasira jamani, nimemkaribia baba wa watu kama mtoto. Uwe jamani, nitafanyaje mimi baba wa watu akiwa amenikasirikia? Aliongea kimoyomoyo na kuingiwa na wasiwasi, aligeuza shingo yake na kumtazama Travis ambaye bado alikuwa amesimama bila kuongea chochote kile. Mwanaume huyo akampa mtoto Clayton ile box la chocolate la Tanya, kisha akaanza kuondoka kwenda ndani huku akimpita Beatrice bila kumsema chochote kile. Akanyosha mkono kutaka kumuita, lakini akasita na kubaki aking'ata kidole kwa uoga na wasiwasi, na Clayton na Deborah wakamfuata na kumtazama. Travis alipita mpaka sebuleni na kumkuta mama yake akiwa anatazama television na Grace bintie mdogo wa Travis akawapita tu mpaka wakashangaa wakitazama. Habari za kazi Travis? Mama yake akamsalimia Travis akafunga breki na kugeuka. Oh, samahani sijaona eti. Salama, shikamoo. Shikamoo mama. Upo sawa kaka? Grace akamuuliza. Sina njaa. Nitakula baadaye. Travis alijibu swali ambalo hata hakuulizwa, akaendelea na safari yake tu, akaingia chumbani kwake na kujifungia mlango kwa ndani. Akawacha mama na mdogo wake wakitazamana tu kwa mshangao. Hivi mama, umemwona kaka Travis kweli? Mbona namuuliza swali jingine na anajibu kitu kingine? Kakako ana tatizo huyo. Inawezekana huko kazini wafanyakazi wameshamtibua huko. Jitahidi sana umuulize ili uweze kujua. Bibi Tanya alimwambia binti huyo, alipiga makofi tu na kuangua kicheko. Travis alipofika chumbani akalivua koti la suti yake na kulitupa chini kwa hasira pamoja na tai. Ananikaripia kuhusu binti yangu yeye kama nani labda? Aliongea mwenyewe, na wakati huo simu yake ya mkononi ikaita mfukoni, akatazama namba ilikuwa ni rafiki yake Dr. Samaru, akapokea na kuweka sikioni. Oya bro, umefika? Ndio. Vipi, umempa hiyo zawadi Beatrice? Hapana. Upo sawa? Mbona kama unanijibu mkato mkato sana? Sio sana. Kulikoni? Umempa kakataa? Ni heri ningempa kakataa. Yeye ananikaripia mimi na kunigombeza kama mtoto mdogo kama nani labda humu ndani eh? Kakugombeza? Ilikuwaje tena chanzo nini labda? Nimeingia tu nikapokelewa na Tanya bwana. Travis akaanza kumsimulia mwanzo mpaka mwisho. Kaka unazingua sana ese. Sitegemea kabisa yani ese.
Samaru aliangua kicheko kikali kweli kweli. Mbona unanicheka? Nimezingua mimi au yeye? Ah, yani bado hujaelewa tu wanawake bwana. Maneno yote hayo yametoka kwa sababu ya wivu tu. Ndio maana akataja mpaka habari za wewe kumhudumia mkeo vizuri na kumbembeleza sijui nini sijui. Sasa hizo habari zimeingiaje hapo? Hapo ndio ujue kabisa kwamba anakupenda na ndio maana amepanic kabisa kwa sababu ya wivu. Wivu? Travis aliuliza huku akiwa anatafakari maneno ya Samaru. Samaru alikata simu na kumwacha Travis njia panda akiwa na simu mkononi akibaka medoa. Wivu? Alijiuliza tena na kuguna tu, kisha akaingia bafuni humo humo chumbani kwake kwenda kuoga. Wakati wa mlango uligongwa, akiwa na mapovu yake ya sabuni na taulo, akaufuata mlango na kwenda mpaka mlangoni, akaufungua mlango taratibu na kidogo sana ili tu kuweza kuona mtu huyo aliyekuwa anaugonga, na ndipo alipomwona Beatrice. Unahitaji nini? Nimekuja kuomba radhi kwa nilichokuwa nimekisema wakati ule. Alimwambia kiunyonge, na wakati huo simu yake ya mkononi ikaita tena. Tafadhali subiri dakika moja hapo. Akaifuata simu yake kitandani na kutazama namba ilikuwa na rafiki yake Samaru amepiga tena, akaipokea na kuweka sikioni. Sorry kaka, nilikukatia simu kabla hatujamaliza. Waifu alikuwa ananipigia hapa. Ndo kama hivyo ese nilivyokuambia ese. Amefanya hivyo kwa ajili ya wivu tu ese. Anakupenda huyo dada, jiongeze ndugu yangu. Sikia, ndo amekuja hapa kuniomba radhi, ese nifanyaje sasa? Travis aliongea kwa kunong'ona. Hapo kaza, usimkubalie radhi yake, alafu tafuta adhabu fulani hivi ya kazi fulani hivi ambayo unayotaka akufanyie wewe tu ili umsogeze karibu yako. Baada ya hapo kitakachofuata basi utajua tu mwenyewe, mimi sikusaidii tena. Sikumaliza kuongea na wife baadaye. Samaru alimjibu na kukata simu. Travis akashusha pumzi na kutazama simu yake kisha akaitupia kitandani na kwenda tena anaongea taratibu, kisha akafungua tena kidogo na kumkuta mwanadada huyo bado akiwepo mlangoni anamsubiri. Ulikuwa unasemaje? Nimekuja kuomba msamaha tu kwa nilichokuwa nimekisema pale. Ilikuwa ni hali tu hata sielewi kwa sababu Tanya alikasirika na mimi ndipo nikajikuta nikiwa nakasirika tu, sikuelewa tu kilichotokea, ndo nikajikuta nimekujia tu juu. Vizuri, unaweza kwenda. Alimjibu na kufunga mlango. Beatrice akabaki ametoa macho akigoa taratibu na kuegemea ukuta, kisha akapata wazo la kwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Tanya aliyemkuta akiwa amekaa kitandani anajisomea vitabu. Dada Be, abe binti yangu mzuri, nisaidie swali hapa. Nitakusaidia binti yangu mzuri, lakini ngoja kwanza nikuombe kitu. Kitu gani tena dada Be? Naambia tu njoka hapa kitandani na njoka kwanza kwa baba. Alimwambia mwanadada huyo ambaye alisogea na kukaa kitandani kwake taratibu. Tanya akamwegemea Beatrice miguuni. Mwanadada huyo akaanza kumpapasa nywele zake ndefu kichwani. Nikuulize kitu kwanza binti yangu mzuri. Niulize tu dada Be. Bado umemkasirikia baba? Usimtaje, sitaki kabisa kumsikiliza tena. Kabisa. Hapana, msamehe baba kwa sababu hakujua kama ni wewe ndiye umemfunga baba Clay. Alijua ni sisi watu wazima ndo ambao ndo maana kama amesema kwamba tumemfunga vibaya. Na kingine kama hujui, hakutegemea kabisa unaweza kumfunga mtu mkono, Ukampa mtu huduma ya kwanza kama vile. Ulivyoondoka pale akashangaa sana ise nilipomueleza. Akasema kweli binti yangu Tanya amekuwa mkubwa na anafuata nyayo zangu mimi babake. Akusifia sana yani. Kweli dada Be? Kweli? Au unadhani dada Be anaweza kuambia jambo la uongo? Dada Be hawezi kabisa kuniambia uongo. Tanya aliongea. Basi niambie umemsamehe baba. Nimeshamsamehe baba. Kama umemsamehe basi twende kaongea naye. Ukafurahi naye ajue kabisa kama hujamkasirikia. Sawa, nitaenda lakini kwanza nisaidie hili swali. Linasemaje? Hebu niulize. Linasema hivi, mention two types of family. Yani taja aina mbili za familia. Akamuuliza swali hilo kwa lugha ya Kiingereza. Beatrice akatoa macho huku akiwa anajikuna kichwa. Tatizo Kiingereza nimekisoma zamani sana. Sasa alishika gumizi na wakati huo mlango wa chumbani kwa Tanya ukafunguliwa, akaingia bibi Tanya. Grandma, Tanya aliongea alipomwona. Mama karibu. Beatrice naye aliongea akishuka kitandani kwa Tanya na kusimama. Unafanya nini humu chumbani kwa mjukuu wangu? Nilikuja tu kuzungumza na Tanya kidogo. Haya, toka haraka sana. Toka, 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 toka. Alimwambia akimuonyesha mlango ulipo. Natoka mama. Beatrice alijibu kiuoga uoga na kutoka haraka haraka ndani ya chumba hicho. Unataka kuleta mazoea na mjukuu wangu, unafikiri kwamba wewe ni nani kwenye hii nyumba labda eh? Unasema kwamba unaweza kuwa ni mama wa kambo wa mjukuu wangu siku moja? Sahau kabisa kuhusu hilo, sahau kabisa. Bibi aliongea na kusonya wakati Beatrice akiwa ameshatoka chumbani humo. Bibi, mbona mfukuza dada Be? Usijali mjukuu wangu, mimi kama bibi yako lazima tu nikulinde na watu wasielekele kwa sije kabisa wakukupa maneno na mavitu ya ajabu ajabu tu. Unasoma nini hapo? Hili swali bibi inanisumbua sana. Liko wapi? Hili hapa bibi. Tanya alimuonesha bibi yake. Wakati huo huo Beatrice alikuwa yuko nje ya chumba hicho mlangoni ameegemea ukuta tunakusha pumzi baada ya kutimuliwa chumbani na bibi Tanya, kisha Akaondoka mbio mbio kuelekea jikoni, na wakati shangazi Nikita ambaye alikuwa amejibanza ukutani akajitokeza na kumtazama. Oh, kama hujui, nilikuona wakati unaingia chumbani kwa Tanya, na mimi ndo nikamuita bibi Tanya aje akufurumu huko kabla hujamtengeneza mtoto ili akukubali na umdekeze na watu kwamba umpate babake. Aliongea na kutabasamu kama kawaida yake, na wakati huo kengele ya getini ikalia ambayo pia inasikika mpaka ndani sebuleni. Hakuna aliyejali kwa sababu kuna mlinzi anayefungua geti, wote wakaendelea na shughuli zao. Wakati huo Travis alikuwa amekaa sebuleni na kompyuta mpaka laptop mapajani akipitia pitia baadhi ya kazi zake za ofisini. Wakati huo mwanadada Beatrice akaja na glasi ya juisi ya matunda taratibu. Kaka Travis, karibu juisi, alimwambia akimnyoshia glasi hiyo ya juisi kwa uoga. Travis ambaye alikuwa mbali kimawazo bila kumwona Beatrice akinyosha mkono wake akajikuta akiwa anagonga glasi hiyo iliyokuwa imejaa juisi, ikatikisika mikononi mwa Beatrice. Nusu ya juisi ikamwagikia mwanaume huyo kwenye t-shirt yake nyeupe aliyokuwa amevaa pamoja na bukta. Mwanadada huyo akatoa macho na Travis akamtazama machoni. Ndio umefanya nini sasa? Samahani kaka, samahani. Beatrice alihangaika ili kuweza kutafuta cha kuweza kumfutia mwanaume huyo, akaona anachelewa na ndipo akaa kwenye sofa hilo hilo alilokaa Travis na kuanza kumfuta kwa gauni lake refu alilokuwa amelivaa. Hodi humu ndani jamani. Mara sauti ikasikika mlangoni, mlango ukafunguliwa. Wakati huo huo macho ya Travis yakaelekea mlangoni huko Beatrice akiwa bize kumfutafuta nguo yake, na ndipo alipomwona Georgina, mama wa binti yake Tanya, akiwa na mkoba mkubwa ameubeba mkononi. Georgina akatoa macho baada ya kukuta Travis amekaa na mwanadada kwenye sofa ni kochi, huku akimshikashika t-shirt yake. Eh bana eh. Nancy akiwa anarejea nyumbani akiwa kwenye gari lake dogo akitafakari mengi kichwani, lakini kubwa zaidi ni baada ya kujua kuwa Travis anampenda sana mwanadada Beatrice, dada wa kazi yani house girl. Ikabidi alitoe gari barabara kuu mpaka kwenye barabara ya pembeni ya watembea kwa miguu na kupaki gari pembeni karibu na geti moja kubwa, akainamia usukani. Travis amekosa nini kwangu ambacho hatokipata mpaka ampende dada wa kazi? No, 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 haiwezekani kabisa. Travis ni wangu mimi, ni wangu. Alipiga kelele kwa hasira na kujikuta akiwa anapiga honi kwa nguvu na hovyo hovyo kutokana na hasira alizokuwa nazo. Na haikupita dakika moja akashangaa gari lake likiwa limezungukwa na watu ambao alipowatazama vizuri aligundua kwamba ni wanajeshi tena wenye silaha. Akashtuka na kutazama vyema, alipoegesha gari akaona kumbe ni karibu na geti la kuingilia kwenye kambi ya jeshi yenye ukuta mrefu. Akaoneshwa ishara ya mkono na mwanajeshi mmoja akimtaka ashushe kioo cha gari. Akashusha taratibu huku mikono ikitetemeka, kisha mwanajeshi mwingine akasogea dirishani. Toa maelezo kwa nini umepaki gari lako hapa na kutupigia kelele. Eh bana, ngoja afanywe kitoweo huyu mtu. Mpaka hapo msikilizaji, ni mwisho wa sehemu ya 10. Tukutane katika sehemu ya 11. Burudani inaendelea kupitia 0677062012. Tucheki WhatsApp pale, jipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Lakini pia ukitafuta pia kama nataka unaona status zetu kupitia nambari hiyo ya WhatsApp 0677062012, basi andika save namba yangu, utasave namba yako, save ya kwetu, utaona status zetu, utaona za kwako pia. Au sio bwana? Director ndio ambaye nakuwakilisha katika maiki, lakini katika kalamu alikuwepo mtaalamu Elia Goeje. Mitambo mizima imesetiwa na Simulizi Mix mpaka kufikia hapo ulipo moja kwa moja katika simu yako. Tukutane katika sehemu ijayo.